Billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wa alihi annahu qala inna rajaba shahru llahi alazim la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wa fadla walqitalu ma'a al-kuffaru fihi haramun ala inna rajaba shahru llah wa sha'banu shahri wa ramadanu shahru ummati ala faman sama min rajabi yawma istawjaba ridwana Allahu al-akbar wabtaada anhu ghadabillah wa ughliqa anhu babun min abwabi nnar. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao una fadhila kubwa, fadhila ambazo zimetajwa katika hadithi nyingi, hadithi za Mtume, hadithi za maimamu wa Ahlul Baiti alayhimu salatu wassalam. Hivyo leo tuangalie moja kati ya hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi akiuzungumzia mwezi wa Rajab. Anautaja kuwa mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, alafu anasema ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miezi 12 Mwenyezi Mungu ana mwezi wake mmoja ambao ni mwezi wa Rajab. Inna Rajaba shahrullahu alazim. Ndugu zangu, Mtume anasema Rajabu ni mwezi wa Mungu, lakini anasema mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao haukaribiwi na mwezi mwingine wowote kwa ubora na kwa fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mungu. Mtume anasema inna rajaba shahrullah wa shaabanu shahri wa ramadanu shahru ummati. Anagawa miezi hii mitukufu mitatu kwa makundi matatu. Mwezi wa kwanza Rajabu, anasema ni mwezi wa Mungu. Mwezi unaofuata wa Shaaban anasema ni mwezi wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na Ramadhani anasema ni mwezi wa umma wangu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ala faman sama min rajabi yauma, Mtume anasema ndani ya mwezi wa Rajabu tuliyomo kuna saumu za sunna, ni sunna kunuia kufunga mwezi wa Rajab. Mtume anasema endapo utapata taufiq ya kufunga siku moja ndani ya mwezi wa Rajab, istaujaba ridwanallahu al-akbar, basi Mungu atakuwa ni lazima akupe radhi zake, lazima utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atakuridhia. Wabtaada anhu ghadabillah. Faida ya pili, Mungu atakuweka mbali na ghadhabu zake na hasira zake. Wa ughliqa anhu babun min abwabi nnar, lakini Mungu vile vile atakufungia mlango mmoja kati ya milango ya moto. Hizi ni faida za mtu anayefunga siku moja ndani ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutoka kwa moja kati ya maimamu wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, Imam Musa ibn Jafar anasema man swama yawman min rajabi tabaadat anhu an-nar masira sana. Anasema Imamu Musa kwamba yeyote mwenye kufunga siku moja ndani ya mwezi wa Rajab, Basi Mwenyezi Mungu anamuweka mbali na moto wa Jahannam umbali wa mwaka mmoja, yani umbali wa mwaka mmoja, hiyo miezi 12 Mungu anakuweka mbali ya moto umbali kama ule. Wa man swama thalathatu ayami wajabat lahu aljanna, na yeyote mwenye kufunga siku tatu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi pepo inakuwa ni lazima kwake kuingia. Lakini ufunge siku tatu ndani ya mwezi wa Rajabu na ufuatishe matendo yaliyo mazuri, ufuatishe yale mambo ambayo Mungu anayapenda. Sio unafunga siku tatu za Rajab, ukitoka hapo unasema mimi tayari Mungu atanipa pepo yake, wakati unafanya zinaa, wakati unaiba, wakati unafitinisha watu, wakati unazungumza uongo. La, unapofunga siku tatu za Rajab ufuatishe matendo mazuri, ufuatishe maneno mazuri, ufuatishe mambo mazuri ambayo Mungu anayapenda. Hiyo ni hadithi ya pili ya Imamu Musa. Hadithi ya tatu inapokelewa kutoka kwa Imamu Sadiq alayhi salam, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Rajab shahrul istighfari li ummati. Imamu Sadiq anatupa faida ya tatu, anasema Mtume anasema ya kwamba Rajabu ni mwezi wa kuomba toba, Rajabu ni mwezi wa kuomba msamaha kwa watu wa umma wangu. Ni makosa mengi tumeyafanya, ni madhambi mengi tunayafanya kwa kumkosea Mungu. Hivyo kama kuna mwezi wa kuomba toba, kama kuna mwezi wa kuomba msamaha kwa Mungu ni mwezi wa Rajab. Rajabu shahrul istighfari li ummati, ni mwezi wa kuleta istighfari kwa umma wangu. Fakthiru fihi listighfar, kithirisheni sana kwa kumuomba Mungu msamaha na istighfar. Fastakthiru min qawl astaghfirullaha wa as'aluhu tauba. Mtume anatufundisha maneno mazuri ambayo tutatakikana tukae tunayaomba kila saa kwa Mungu, tukae tunayazungumza katika vinywa vyetu kwa wingi, ikiwa ni ishara, ikiwa ni kauli ya kumuomba msamaha Mungu, tukae tunasema astaghfirullaha wa as'aluhu tauba, astaghfirullaha wa as'aluhu tauba, astaghfirullaha wa as'aluhu tauba. Maneno mazuri ambayo Mtume anatufunza ya kuyazungumza mara kwa mara ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu na kuyafuatiliza matendo mazuri na kuyafuatiliza maneno mazuri. Ndugu zangu, hadithi nyingine ya Imamu Sadiq alayhi salatu wassalamu anasema man swama yauma min akhiri hadha shahr, kwamba huenda pengine mwanzo wa mwezi huu tulionao, mwezi wa Rajabu, hujapata taufiki ya kufunga siku moja, mbili au tatu, hujapata taufiki ya kufunga ndani ya mwanzo wa mwezi. Imamu anasema mwisho wa mwezi vile vile unaweza kufunga siku moja, mbili, tatu, au kwa uwezo wako utakaokuwa nao wa kufunga. Imamu anasema man swama yaum min akhiri hadha ash-shahr kana dhalika amanan min shiddati sakaratul maut. Imamu anasema mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, huyu mtu atakuwa anaondoshewa baadhi ya uchungu katika sakaratul maut, kile kilevi cha umauti, pale roho yako inapokaribia kutoka, ule uchungu ambao kila mtu atauhisi, ule uchungu ambao kila mtu utampata, basi hii itakuwa ni kinga ya mtu siku hiyo anapokuja kutoka roho aliyefunga siku moja ndani ya mwezi wa Rajabu, masiku ya mwisho, basi Mungu atamuondoshea ile sakaratul mauti, ule uchungu kabla hujapatwa na mauti. Lakini vile vile anasema wa adhab alqabri, Atamwondoshia vile vile na adhabu za kaburini. Wa man swama yaumain min akhiri shahri kana lahu jawazan ala sirat. Ya wallah, Imamu Sadiq anasema atakayefunga siku mbili mwisho wa mwezi wa Rajab, basi huyu mtu atakuwa ni mwenye kufuzu katika sirat, atakuwa ni mwenye kufanikisha kupita katika ile njia ya kwenda katika pepo ya Allah, njia ambayo ni ngumu. Wanasema walio wengi watafeli katika njia hii kupita. Ila imamu anasema dawa pekee ya kupita katika njia hii ni kufunga siku mbili katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi huu ambao ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno yake, maneno ya Mtume na maimamu, na kuweza kuyafata na kuyafanyia kazi. Waliyadhu billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.